Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara msimu uliopita. Msimu huu anakuambia kwamba wanahitaji kuweza kufanya muendelezo wa kile ambacho walichokifanya msimu uliopita. Ukiweza kushuhudia sasa hivi wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, wakiendelea kuweza kujikita zaidi huko juu. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kwamba kikosi cha Yanga kimesheheni majina makubwa ndani ya kikosi chao, na yote hayo ni kutokana na ule ubora wa wachezaji ambao walioweza kusajiliwa kwenye kikosi hicho chini ya uongozi wa rais wa Yanga. Hapa nazungumzia bwana Engineer Hersi ambaye aliweza kufanya usajili makini kweli kweli chini ya kocha ambaye ana mipango pamoja na mbinu za kivita za kuweza kuhakikisha anaweza kuikwamua timu yake kwenye nyakati zote ambazo anakutana nazo, iwe ngumu iwe rahisi, yeye anajua namna kuweza kuzitumia mbinu zake kuweza kushinda michezo yake. Si mwingine bali ni Profesa Nasreddine Nabi na ubora wake. Sasa umeweza kushuhudia umakini mzuri kabisa wa safu ya ushambuliaji ambayo imeongozwa na kina Fiston Kalala MAYELE. Umeweza kushuhudia msimu huu akiwa yuko fiti kalifiti juu pale pia kwenye wafungaji bora amekuwa akiweza kusimamia vizuri kabisa vyema. Kwenye kombe la shirikisho pia anashika nafasi ya pili kwa wafungaji wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kwenye upande wa klabu nazungumzia hapa kwenye ligi kuu, yeye pia anaongoza namba 1. Sasa taarifa ikufikie juu ya mchezaji wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Fiston Kalala MAYELE, miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha uwezo mkubwa sana ndani ya miaka hii ya karibuni hapa kwenye kikosi cha klabu ya Young African na hata kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, mpaka kuweza kuwavutia timu baadhi kuweza kuhitaji saini ya mchezaji huyo. Miongoni mwa timu ambazo zimeweza kuonesha nia ya wazi kabisa kuweza kumtaka Fiston Kalala MAYELE ni pamoja na klabu hapa nazungumzia kongwe na yenye mafanikio makubwa kabisa duniani, si wengine bali ni Pyramid FC, miongoni mwa vilabu ambavyo unafahamu ubora wao, hata miundombinu yao unaifahamu, uwekezaji wao ni mkubwa pia. Pyramid wamevutiwa na namna ambavyo Fiston MAYELE amekuwa ni predator, mfungaji makini, kinara. Wanahitaji kuweza kumchukua kuingia kwenye timu yao. Hii sio mara ya kwanza kwa timu zenye asili ya watu wenye Uarabu kuvutiwa na wachezaji kutoka Tanzania. Nakumbuka hata Luis Jose Miquissone kutoka klabu ya Simba aliweza kudondoka pale nchini Misri, ukaja kushuhudia Tuisila Kisinda kutoka Morocco akadondoka pale, akidondoka kwenye klabu ya Berkane FC pia akiwa na Triple C Chama. Sasa taarifa ndo iko hivyo, na unaambiwa kwamba wameweza kutuma maombi kwa Young African waweze kufikiria juu ya huo mpango wao ambao wao wameweza kuomba. Lakini kwa sasa Fiston MAYELE, kumbuke kwamba ana mkataba na striker huyo kwa sasa yuko nchini Kongo ambapo ameenda kucheza kwenye timu yake ya taifa, ambapo pia Yanga itaelekea kule Kongo ambapo atacheza tarehe 2 ya mwezi wa 4 dhidi ya TP Mazembe, na striker huyo ameweza kuomba kubaki Kongo. Anaambia kwamba striker wa Yanga Fiston Mayele ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa DRC ya Kongo, amesema hatarudi tena Tanzania, ataungana Yanga huko huko. Mayele amesema ameshawasiliana uongozi na atabaki wasubiri Yanga tayari kuwavaa TP Mazembe huko Lubumbashi, DRC ya Kongo. Kwa hiyo Mayele kwa sasa ataendelea kusalia pale DRC ya Kongo huku akiweza kuwasubiria mpaka itakapotimia pale Aprili 2, yani nazungumzia mwezi wa 4, panapo majaliwa kwamba ataweza kuungana na Yanga, lakini kwa sasa yuko zake pale TP, yuko zake kule DRC ya Kongo akikipiga kwenye timu yake ya taifa. Kwa hiyo hayo ndio yanayojiri kuhusiana na Fiston Kalala Mayele. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wako.